Inakueje ndugu mtazamaji wa DMendTV, leo hii nimekuletea video hii mpya kabisa ambayo inahusiana na masuala ya betting. Kuna maswali ambayo niliyapata, watu walikuwa wanauliza hivi, ikitokea nimeshinda, je, hela yangu ninaifuata huku huku MBet ndo naitoa ama inakueje? Swala sio hilo. Hela yako baada ya kufanya betting ukalipia na mkeka, na nitafundisha namna ya kulipia mkeka, ukawa umeulipia mkeka wako ambao umeuchana huku online, hela yako mfano umebeti leo labda usiku, kesho asubuhi mida ya saa 4 saa 5, baada ya mechi ambazo umebeti kuisha muda wake, utatumiwa ndani ya saa 5 hiyo hiyo au saa 4 asubuhi utatumiwa. Sio kwamba umebeti hapa, labda kuna timu ambazo hizi hapa ndo zinakaribia kucheza, ambazo hizi ni za, kuna za saa 4 hapa, kuna za, na sasa hivi ni saa 4 na dakika 11 PM, na kuna timu hapa za saa 5, saa 6 na kuendelea. Hizi timu zikiwa zimeshamaliza kucheza, utapata kesho yake ambayo ni saa 4 au saa 5 kama umeshinda. Baada ya kufanya ubashiri wako ukiwa umeshinda, basi utapata, watakutumia moja kwa moja kwenye namba yako ya simu ambayo umelipia mkeka, kufuatana na namba ambayo umeitumia huku kwenye kulogin, tunasema ambayo umesajilia online account hii ya MBet. Kuna account ambayo utaifungua ambayo ndio utakuwa unaingia sasa, una login kwenye account yako, utaingiza na password nini, ili isipoteze kumbukumbu namba yako. Ukishafanya hivyo, basi unaweza ukaanza kuweka mkeka wako. Na weka mkeka hapa wa mfano, kuonyesha mfano. Mfano kuna hiyo timu hiyo, nasubiri mtandao kidogo una kama umestakia. Mtandao hapa kidogo umestaki, ila sio mbaya. Mtandao umestaki. Huu ni mkeka wa mfano kuonyesha jinsi gani unaweza ukafanya betting yako na pesa ukaipata kupitia M-Pesa. Ja, kwanza tuingize kiasi kwanza, na maana naona kidogo kama kuna mtandao hapo unasumbua. Mtandao leo haujakaa fresh, unasumbua. Aya, mkeka wangu ndo huu tayari ambao nishau select kama unavyoonyesha, nishau select kama unavyoonyesha hapa kwenye timu hizo. Sasa namna gani naweza nikaulipia mkeka? Utaenda moja kwa moja kwenye, utaenda hapa, no, sio hapo, please, samani. Oh, samani kidogo nimekosea, ila sio mbaya, bado haijatoka. Nitaenda kwenye sehemu ambayo inaonyesha pay ticket. Hii sehemu nitabinya mara moja, utabinya kwenye pay ticket kama kawaida.
You have not selected minimum quantity, try again. Samani, na maana nilikosea kuselect, timu nimeweka chache. Yes, baada ya kubinya pale kwenye pay ticket itakuleta hapa kwenye hichi kisehemu ambacho unakiona hichi kipati chote hichi. Hichi kipati wewe moja kwa moja hautakuwa nacho na shida. Hizi ndo timu zako ambazo umezibeti hizi zote. Kwa hiyo tutadili na kitu hichi hapa kwenye kulipia huu mkeka. Tutadili na kisehemu hichi. Hichi kisehemu hichi ndo tutadili nacho. Hapa nadhani unaona inasema please dial M-Pesa, kwamba samahani, piga M-Pesa nyota 150 nyota 00 alama reli na uingize 300 300 business number kama namba ya biashara ambayo ndo namba ya kampuni with reference number hiyo hapo. Reference number hii ni namba ya kumbukumbu. Kwa hiyo moja kwa moja utakopi pembeni 300 300 300 300, hii ni namba ya kampuni. Alafu reference number ambayo kama wanavyokuonyesha hapa, je, nikuchoree uone. Reference number hii imeanzia, reference number hii ndo namba yako ya kumbukumbu ya malipo. Kwa hiyo utaingiza, utachukua 77821. Sio kwamba namba ndo hizi hizi, ila namba ya kampuni ni 300 300. Hii ni hiyo moja, ila namba ya kumbukumbu ambayo ndo reference number huwa zinatofautiana kila mkeka, ni tofauti. Usije ukachukua hizi ukazani ndo zenyewe. Hapana, sio hizi. Kila mkeka ina reference number yake, kila mkeka baada ya kukata. Kwa hiyo nimekwambia tunadili na hichi kipati hichi. Basi baada ya kufanya hivyo, utakata kabisa, utaondoka kule kwenye masuala ya MBET online, moja kwa moja utaenda kwenye simu yako, utakuwa unalipia. Kama nadhani umeshaicheza Biko ya hii ni kama Sabiko, lakini hii hatuingizi tu namba za nandi za kumbukumbu. Nitabinya nyota 150 nyota 00 alama ya reli, tenda moja kwa moja kwenye Vodacom, sababu ukumbuke na kule kuna selection mbalimbali za mtandao ambao unatumia. Kuna Tigo Pesa, kuna Halo Pesa, kuna Airtel Money, inategemea na we unatumia line gani. Hapa nitaenda moja kwa moja namba 4, lipa kwa M-Pesa. Utaingia namba 4 hapo, utasema kuna namba 1, weka lipa namba luku, chagua kwenye orodha, weka namba ya kampuni namba 4, weka namba ya kampuni. Namba ya kampuni kama nilivyokuambia ni 300 300. Utasema send. Kumbukumbu ya malipo ndo ile reference number ambayo ni mimi ni ya kwangu ni 77821. Kisha utasema send. Utaweka kiasi chako ambacho unataka utumie, kiasi chako ambacho ni buku, kulingana na kuna wengine wanapendaga kuweka zaidi ya buku kulingana na kule online MBET online kule tulikokuwa uliweka kiasi gani pale. Utalipia hela yako, labda ni buku, utasema send. Sasa kwa sababu mimi niko na kuonyesha mfano, ndo ukishaingiza namba ya siri ukisendi ndo inakuwa ni mwisho, unakuwa tayari ushalipia. Ila mimi nakata kwa sababu niko naonyesha mfano, silipii huu mkeka. Ukishafanya hivyo basi ndani ya masaa 24 hela yako itakuwa imetumwa, ambayo huu ni usiku na viongea hivi, huu ni usiku. Kwa hiyo nategemea kesho saa 4 ama saa 5 watatuma. Na mfano labda ilikuwa ni leo mchana, kwa hiyo utegemee kama ni leo mchana utaangalia wameshindaje. Kama unaweza ukatumia live score online, live score ukawa unaangalia kama wameshinda ama vipi. Ila unaweza pia ukasubiria mpaka kesho, utakuta wanakutumia nanili yako, hela yako kwenye akaunti yako ya namba ya M-Pesa ama Halopesa ama Tigo Pesa ama Airtel Money. Asante kwa kunisikiliza. Kama utakuwa una swali usisahau kunitafuta kwenye namba 0692412263, 0692412263. Hizo ndo namba ambazo naweza nikapatikana hewani. Unaweza ukanitumia message. Message itakuwa vizuri zaidi, kwa maana simu kidogo, simu mara nyingi ukipiga mara nyingi muda mwingine tunakuwa busy sana, kwa hiyo tunashindwa kunanili kidogo, tunashindwa kupokea simu, ama muda mwingine mazingira yanakuwa hayaruhusu. Kwa hiyo ukituma message inakuwa ni bora zaidi. Muda mwingine mazingira unakuta hayaruhusu, huko labda kwenye kikao nini, inaingia ile pale simu unashindwa kupokea, inabidi tu ukate. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna tatizo lolote, naomba unitafute kwenye hizo namba. Hii michezo ni ya kubahatisha na ni michezo mizuri endapo kama kweli utakuwa uko tayari kuicheza, lakini uwe makini, uwe makini sana, maana sasa hivi kuna matapeli nini. Kuwa makini sana, asije mtu akakupigia simu akakwambia mimi ndo nashughulika na masuala ya MBET, sijui naomba nikunandi nini. Hapana, mimi mwenyewe sishughuliki na masuala ya MBET, ila ni mtu ambaye nina deal na mimi ni kama mtu ambaye anafundisha, anatoa mafunzo. Kwa kuwa mimi ni mzoefu, kwa hiyo naweza nikafundisha na wengine, ni mzoefu, kwa hiyo huwa nafundisha na wengine, ila pale kunapotokea tatizo nini, unaweza ukanipigia simu. Ila epuka sana mtu eti amekupigia simu anakuambia oh sijui nini. Hapana, hiyo ni mbaya. Anakuambia eti anafanyia MBET, hiyo ni mbaya sana, na nimetahadharisha kwenye video hii. Asante na ninakuomba uendelee kutazama DMendtv. Bye bye.
Dmen TV, burudani, michezo na habari, bila kusahau mafunzo. Nasi kuwa nasi.
Demon.